Naweza nikasema kale kasimba ambako wanasimba walikuwa na uchu ya kuwa na furaha kama timu yao katimu kao kanazidi kuja ya katimu kanaanza kuja, kwa sababu ukiangalia zile pacha winga 11 na 7 Anicet Oura dhidi ya Libasse Gueye. I say wale watu wa Afrika Magharibi ni hatari, wale watu ni noma, wale watu ndo wanaifanya Simba na mashabiki wao time kama hii wapate moyo wa kujua kwamba timu yetu inaendelea vizuri. Yule Libasse Gueye mechi mbili mabao mawili na kila mechi ni man of the match. Siku ile man of the match na leo tena man of the match. Kuna nini hapo? Usajili wa Simba wa dirisha dogo ni bora, nazidi kuongea kila siku ni bora, kwa sababu nadhani mwenye macho haambiwi tazama. Haya, pale kuna Remba pale katikati. Yule jamaa ni mtu mbadi sana na bahati ya, yani na bahati kidogo Chama amekuja kwenye dimba. Anacheza namba 10. Yule mshikaji anaonekana ni namba 10 typical. Anacheza kama namba 8 lakini hebu angalia yale mapande kwanza. Angalia kwanza yale mapande anayoyapiga. Lakini shout sana kwa mnyama Simba, kazi nzuri. Watu wanaiona licha ya kimataifa ndio hali mbaya, lakini watu wanaiona kabisa, na wanasimba mioyo inazidi kutakasika. Yes, lakini mabovu ya Simba naweza nikasema yapo kwa namba 9, bado tabu ipo, tabu iko pale pale, licha Selemani kafunga lile goli, lakini bado sana namba 9 Simba hawana usajili. Nadhani msimu ujao Mo anaangalia na kabineti yake pia, kama kawaida, fullback pale, fullback light shida, Kapombe amezeeka. Yes, namba 6 pale Kagoma inabidi atafutiwe, yani Kagoma atafutiwe mpinzani, yani pacha wake, kwa sababu unajua Kagoma akiumia ndo shida eh. Hususan kwenye mechi kubwa. Sawa, Simfuko kaingia pale kafanya, lakini kuna mechi kubwa afu kuna experience ya kazi. Ya ni hivyo, lakini yote kwa yote, shout out kwa mnyama Simba ya wamefanya poa, wakina Chama Kratos pale kati. Chama wa Simba ni tofauti na Chama wa timu zingine zote ya kwa heshima. Shout out sana kwa mnyama Simba. Usahau kusubscribe hapa YouTube, lakini TikTok unanifollow ili tuendelee kupata update zingine za kimichezo. Aramsik.